Nipo kisiwani Zanzibar hapa ambako vitu mbalimbali vinapatikana kutoka katika kisiwa hiki maarufu sana katika swala zima la utalii. Lakini si utalii peke yake, waga Zanzibar kuna zile sauti tamu na sauti nzuri ambazo zinakuburudisha wewe mpaka ukaitamani kuja katika kisiwa hiki cha Zanzibar. Mimi naitwa Laila Swedi, asante sana kwa kameramani wangu Salum Kaolata, yeye ndo anahusika katika mpango mzima wa kunicheki right now kupitia YouTube channel yetu ya Bongo5. Niko na mkaka hapa, handsome boy, brother Manny. Najua kama dada uko nyumbani uko single, basi huenda akawa na kuhusu kama ilivyo tabasamu lake, lakini yeye anaitwa Smile, ataweza kukujulisha jina lake halisi ni nani. Mambo vipi?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Pia karibuni.
Asante. Nimejua umekuja na zawadi zawadi nini za Zanzibar kidogo, nikiondoka nami nipate kusimulia.
Nafikiri zawadi zipo siku zote, mtu akija Zanzibar hakosi kuondoka na zawadi. Kwa hiyo zawadi utapata nzuri tu, utafurahi mwenyewe.
Mwambie mtazamaji wa Bongo5 right now kwamba wewe unaitwa nani, maana mimi nimeshawahi kukutambulisha hapa mapema kwamba unaitwa Smile. Waambie jina lako halisi ni nani na kwa nini Smile.
Mimi naitwa Mustafa Yusuf Suleiman na jina la Smile limekuja kutokana na hali halisi ya nilivyo kabisa, maumbile yangu. Unajua mimi muda mwingi napenda kusmile. Yani hata kukuwa na jambo lolote watu, yani hata kukuwa kuna fujo yoyote imetokea, basi mimi mara nyingi huwa na smile mpaka watu wakawa wananishangaa. Kwa hiyo nikaona smile ni utambulisho mzuri sana kupitia hata nikiingia kwenye sanaa nitakuwa nikijitambulisha Smile, mtu atakashanijua kwa sababu wanajua every time na smile. Kwa hiyo
Smile kwa Zanzibar ni maarufu sana, lakini kwa bara imekuwa ni kazi kidogo kuwafahamu wasanii wa Zanzibar. Unazungumziaje swala hilo?
nafikiri kidogo sisi ingawa mziki ulianza Zanzibar watu wanasema, lakini kidogo sisi kidogo utandawazi ulichelewa kidogo watu yani niseme yani kupevuka hiyo kwamba kuna sanaa inatakiwa ipewe kipaumbele zaidi. Kwa hiyo niseme sanaa kwa Zanzibar ikupewa kipaumbele. Nafikiri kwa sasa hivi kidogo ndo tunaanza ile kwamba watu wanaipa sanaa sasa kipaumbele, kwamba sanaa, wasanii sasa hivi wana umuhimu wake katika jamii na mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri tunataka tuondoe ile dhana ya zamani kwamba zamani wasanii sijui wahuni sijui unajua ile. Kwa hiyo imechelewa kuondoka ile, ingawa watu wamewahi kuiondosha, sisi bado imechelewa mpaka sasa hivi watu wanaonekana wasanii wahuni kidogo nini. Kwa hiyo tukiondosha inshallah mambo yatakuwa mazuri, watu watafurahi tu.
Zanzibar mnafanya aina nyingi sana ya muziki. Moja ya muziki ni muziki wa majahazi kama sijakosea, lakini unashangaa unaponiambia kwamba muziki unashindwa kupewa kipaumbele. Unapozungumzia muziki, hebu mwambie mtazamaji wa Bongo5 right now ni muziki wa aina gani ambao Zanzibar haupewi kipaumbele?
Bongo Flava, mziki wa kizazi kipya huu ndo kidogo haupewi kipaumbele.
Lakini kuna wasanii wakali wakina IT.
Yeah. Nafikiri kipindi cha akina IT na akina nani ilikuwa mziki wao ulikuwa umebase sana kwenye mduara mduara kidogo, ni mziki ambao wa nyumbani. Akina Berry walitoka kwa sababu hata radio, TV zilikuwa chache sana. Sasa hivi ndio maana nikasema utandawazi umekuwa sana na unakuta radio nyingi, wasanii wengi, yani kwa hiyo ndio maana unakuta kwa sasa hivi tunachelewa kwa vingi. Yeah.
Mnachelewa kwa vingi, inamaanisha mnachelewa kupush ngoma zenu ama mnachelewa kwa namna gani?
Tunachelewa kwenye kupush pia kwa sababu ndio kama ninavyosema hakuna watu ambao wanaweza kusupport. Hakuna kampuni ambazo zinaweza kuwekeza sasa kwa kupitia wasanii. Unakuta wasanii wengi kama sisi tunakuwa tuna watu ambao wachache sana, yani mpaka usafiri da uende da ndio unapata mtu wa kukusaidia kwamba anakupush, na watu wengine wanaweza kukupush kidogo, lakini bado kwa Zanzibar hawajatokea watu wa kupush muziki.
Muziki, madirector wengi wa kutokea Tanzania, I mean kutokea bara ama Dar es Salaam, baadhi ya video zao wanafanyia Zanzibar. Mfano hapo ni Anskana na ngoma aliyofanya na Darasa kaifanyia hapa kisiwani Zanzibar ya Hasara Roho bila kukosea. Pia tumeona mtu kama Phobia amekuja kushuti ngoma yake huku. Unaposema mnachelewa kupush, ni video zenu mnashindwa kutengeneza na madirector wakali ama ni nini?
No, niseme kitu kimoja, Zanzibar tuna bahati ya kufanya video kali sana hata kushinda hizo ambazo mnaziona, na pia tuna nyimbo kali sana ambazo kushinda hizo mnazozisikia. Nafikiri nitakuonyesha na utasikia pia hizo kazi. Lakini kilichotukosesha sisi ni Watu wa kupushi zile kazi. Na I mean kwamba management ya kukaa nazo, kwamba msanii lazima ukitaka kufika sehemu nzuri, kutaka kuonekana vizuri, lazima uwe na management ambayo inakusimamia vizuri na muonekano pia.
Na muonekano pia.
Kwa hiyo unakuta kwa Zanzibar kidogo tu, ndio maana nikasema tumechelewa, na mpaka sasa hivi tuna management ni chache sana ambazo zipo, lakini sio kwa Zanzibar, ni zipo Dar, umeona. Kwa hiyo unakuta tunachelewa Zanzibar mpaka uvuke maji, unakuta ukivuka maji sawa, tunapenda kuvuka maji na tunaweza kuvuka maji, lakini inachukua time sana. Unajua vizuri iwepo hapa hapa, management ziwepo hapa hapa nyumbani, tunaweza tukapush muziki wetu ukaenda mbali pia.
Zanzibar wana asili ya kupenda mziki wa mduara. Unauzungumziaje kwanza mziki wa, unadhani kwa nini mziki wa mduara unapendwa sana Zanzibar na sio mziki mwingine kama Bongo Flava?
I think kwanza kutokana na mazingira yenyewe Wazanzibari tulivyo kidogo, mziki umetoka wengi Wapemba, unajua, na ukizungumzia Wapemba ni watu waliochanganya tuseme watu wa Tanzania na wa nje ya Tanzania, Warabuni wapi wapi. Kwa hiyo ukizungumzia mziki wa Uarabuni ni mziki tofauti kidogo, sio kama Bongo Flava au mziki gani, ni mziki kama mduara mduara hivi. Kwa hiyo unakuta ile uhalisia ule ulipotokea tokea unakuwa labda mzazi wako anaujua ule mziki kiundani. Kwa unakuta mziki ni upo tokea, yani watu wanaanza wana nini, ndio mziki wa kwanza taarabu na mduara. Kwa hiyo unakuta ndio maana unapendwa sana.
Sifa ya msanii wa Kizanzibari anakuwa lazima ameenda madrasa, na ndio maana akitoa nyimbo zake zinakuwaga tamu na tofauti kidogo. Tumeshashuhudia msanii kama Lavalava kutokea WCB, anatokea kisiwani Zanzibar bila shaka, si ndio bwana Smile?
Sina uhakika sana.
Basi mimi leo nakupa hiyo, chukua kutoka kwangu. Bwana Lavalava ametokea hapa, inasemekana ametokea kisiwani Zanzibar, na mtu ambaye ameshawahi kusomea masuala ya madrasa, ndio maana mziki wake kidogo una rafuzi fulani hivi ya Kiarabu Arabu. Nataka uzungumzie swala la kukosekana wasanii wa kike kisiwani Zanzibar. Tumeona wasanii wengi wa kiume wa Zanzibar wanajitahidi kupush tofauti na wasanii wa kike. Mfano nikikupa listi, sasa hivi kuna msanii kama Baby J, Hani, kuna mtu alikuwa anaitwa kama Hani kitu somebody Hani. Alikuwepo mwanzoni, hayupo tena. Msanii wamebakia wachache. Unadhani nini kinafelisha katika mziki wa Zanzibar kutokupatikana madada wengi?
Ndo narejea tena kwenye uhalisia wa Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ya dini sana, na ni sehemu yani mazingira ya kidini sana. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike akiingia katika masuala ya sanaa kidogo inakuwa kuna mvutano kwa wazazi. Wataona huyu mtoto wa kike akiingia kwenye masuala ya sanaa ataharibika, itakuwa hivi. Kwa hiyo na ndio maana unakuta wasanii sio hakuna wa kuimba, wanaimba vizuri sana. Yaani ukiletewa tu msanii, huyu sio msanii, lakini akikwambia huyu aimbe tu kidogo, aigizie kuimba, basi utajua huyu ni msanii mzuri sana. Akiwa msanii atakuwa mzuri sana. Lakini masuala ya family kidogo yanawakosti watoto wa kike. Lakini sisi wa kiume ndio maana unaona tuna, kwa sababu ni watu wa kutafuta. Sisi wenyewe kidini tunasema rijalu kawamuna ala nisai. Kwa hiyo unakuta lazima uhangaike, unaachiwa uhuru kuliko mtoto wa kike. Uhuru bado haujakuwa.
Kipi kifanyike? Unadhani kipi kifanyike hasa?
Nafikiri kwenye kushawishi, nafikiri mziki wa Bongo Flava akina Professor J akina nani waliushawishi sana, mpaka washawishi sana wazazi wetu waje kupenda, wasapoti mziki wetu, na sisi pia tuliokuwepo, nafikiri sisi watu wa kiume pia tushawishi sana wazazi kuwa wa convince pia watoto wao kuingia katika swala la sanaa. Lakini kinachoogopewa ni kuingia katika sanaa afu akaharibika. Lakini tutawashawishi, ushawishi tu uwepo mkubwa kwamba wanaweza kaingia kwenye swala la sanaa, sanaa haimharibu mtu, inaweka karibu na jamii ili kupeleka masuala ya jamii yakae sawa. Yeah.
Asante sana bwana Smile.
Nashukuru sana, mimi nawapenda sana. Nafikiri jina langu watu wamelitambua, wanaweza kwenda YouTube, Instagram, wapi kote wakanipata Smile the Genius. Tukaanza kuwasiliana huko, wakanisupport kwa sababu ni bado msanii mchanga, nahitaji support zao. Hapa tayari Zanzibar kidogo tunajulikana, lakini nje bado kabisa. Kwa hiyo naomba support yao. Mimi tena siwezi kuwa mimi bila wao.
Tumemsikia Smile anakwambia anaomba sapoti kutokea kwako wewe Mtanzania na mtu ambaye si Mtanzania ukitokea sehemu nyingine. Cha msingi ni kusapoti mziki wetu ili uweze kufanya vizuri. Tunaona tuzo nyingi sana zikitolewa, lakini Watanzania tunakuwa wachache wachache. Ila cha msingi ni kwamba ama cha sekondari ni kusapoti kazi zetu kutokea hapa Tanzania na vijana wetu ili waweze kupiga hatua katika swala zima la mziki. Mimi naitwa Laila Swedi na hii ni Bongo5. Kumbuka unaweza kuitazama interview hii kwa ukali zaidi kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5 na kututembelea Katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Unajua unanogewa tena ukiwa Zanzibar, sauti inatoka toka. Kumbuka Zanzibar kila utamu unapatikana, hata kwa Bwana Smile tumepata utamu wake. Asante sana kwa Salum Kaulata kwa kufanikisha hili jambo. Chao.